Katika sinagogi walipoyasikia hayo.
We, nimekuuliza umepata inasema alikataliwa kwa sababu yetu. Na kwa kufa kwake. He was rejected because of us. Na ndio inasemeka kwa mapigo yake tumepona. Sema amen. Wale mko na kichwa ya kusali. Yes. Kwa mapigo ya ika Isaya. Yani nataka nikuoneshe hivi. Everybody ako hapa ameface rejection. Today it is over in Jesus name. Amen. Yesu makofi mazuri. Yaani wewe utapigiwa simu, sema amen. Ndugu yangu, tafuteni ile nasema. Zamani tulikuwa tunakuja pale kwa nyumba tunatengeneza hiyo mistari na pili, siku hizi hakuji. Tunakuwa tunajua mahali tunasoma. Hata leo hayuko. The spirit of shetani hapendi sana nikienda na watu. Bure tu, na mimi sikoseangi watu. Iko wapi? Umeiona kwa mapigo yake. Ndio hiyo. And if you are rejected, when I anoint you, change your life in Jesus' name. Make sure you are changed in Jesus' name. Na Mr. Boesha, mimi ndo mtaboa. Mr. White, I assure you, when I say I prophesy, I will be prophesying. Nikisema ni mesa ya Bwana naifanya. Mimi si mjinga Bwana. Mimi wewe nifunga. Mimi niko mbele kiroho. Sema amen. So naona kutoka huko hakuna mtu. Sema amen. Kuteremka hivi. Wanapigwa hivi. Huyu akiinuka, huyo na mgongo. Ndio Joshua asikuwe na nguvu. I'm a man of myself in Jesus' name. I must deliver you today in Jesus' name. Hata kama ni mtoto mdogo leo namuombea kwa jina la Yesu. Sema amen. So you must understand that. Mimi ni kama Daudi. Ule aliletewa watu ambao ni wenye dhiki na taabu. Mara nyingi watu wengi wakija hapa hawana chochote. Na waombea wanaanza kutoa sadaka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi basi. Kama hujaona sema I have not seen sir. Sema I have not seen it sir. Use the word sir. Hey. Sema amen. Unajua nilikuita jana tutengeneze sauti na sauti yako inaharibika. Ukaenda kuangalia mpira wa Man U na nini? Na nikaona wameandika hapo kwa Facebook tuheshimiane. Ukishikwa na mpira hivyo na wewe ni mhuduma. Pili si nikampigia kuchukua, eh?
Isaya 53.
Semeni shetani ashindwe. Inua mikono sema niko tayari kufanya kazi ya Bwana. Na upige Yesu makofi mazuri. Inakuwa hivyo tu. Sema amen. Na sinanga shida nayo na niko sawa. Sema amen. Hata ukinipiga niko sawa. Sema amen. Namba 2, ninajua lazima nipigwe. Sema amen. Huduma yangu ni ile ya Yesu, lazima awe na Judas Iscariot. Sema amen. Kuna mtu anasema hiyo jina tumeandika ni yake. Tutatoa hapo. Sema amen. Tuandike ingine. Sema amen. Yaani pastor mwingine alipigia simu sema tuma 200 hapo hiyo jina umeandika iko kwa ni yangu. Kwa sababu anasema kila mahali naona Jesus fire fire. Hiyo jina ni yangu. Nikamwambia hey, kimewaka moto. Sema amina. Sasa wanangojeaga ukiinua madhabahu. Akasema yeye ndiye aliandikisha hiyo kwa Sheria House. Ni registered. Sema amen. Ai? Wako na mambo. Na ana insist nitume kitu. Ai, sitatuma. Sema amen. Anasema anaona kila mahali imeandikwa fire. Na yeye hana kanisa. Shida ni hiyo. Ni wale wa huku ndani ndani, lakini anasema ameregister. Sasa tukienda huko nani atapewa? Sema amen. Ni kama tutatoa sote. Tutoe hizo mabango. Na mimi sija alikuwa anaandika hizo mabango. Sijui aliendanga. Watu wengine tu walikuwa wananisaidia, walitolewa tu na watu wajinga tu. Ndiye alikuwa ananiandikia hizi, mwambie na mtafuta akuja andike kutoka hiyo yote. Hiyo ya barabarani siandikwe, sichenjiwe hapo Jesus is fire, andikwe Jesus Christ is fire. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tutoe hiyo ya huyo mtu, sema amen. Tuandike Yesu ni moto. Pigia Yesu makofi mazuri. If you believe Jesus ni moto, piga makofi ambayo ina wivu. Sema amen.
Amen.
Watoe. Alikuwa ananiandikia hizi mavitu, anaandika analeta hapa bure. Sasa nafaa alete. Sababu kazi ya Mungu. Hiyo itolewe, hiyo Siandikwe. Ndio huyo mtu aache kusema atanishtaki. Na ni pesa nataka nimtumie, ni hao wahubiri wa kora. Sema amen. Hata kama aliregister hii jina nilipewa milimani. Sasa sitatoa hiyo moto. Najua kile kinasumbua ni yako kama moto wako. Sema amen. Nitaongezea Jesus Christ is fire, healing and deliverance. Na hiyo ndio itawakisha watu sana. Sema amen. Pokea neema kwa jina la Yesu. Alikataliwa kwa sababu yetu. Nipatie mstari. Kwa haraka my brother.
Isaiah 53 verse.
Isaiah, wale wanapenda kuandika wakasomee nyumbani. Isaiah 53, tuendelee, alafu nichukue microphone ya deliverance nipake pake watu mafuta.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Mtu wa huzuni nyingi,
Mtu wa huzuni mwingi.
ajuaye sikitiko.
Wow, ajuae sikitiko. Twende haraka, my brother, hivi alikataliwa hivyo ndio tumaliza haraka. Anza tena.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Alidharauliwa na akakataliwa na watu. Mtu wa nini?
Mtu wa huzuni nyingi.
Mtu wale wamenipatia apology ni dada na niyo Jasida, wamekimbia nyumbani. Nikawa wajia watatukuta tukiendelea. Na dada huyo sister yake anaitwa na Njeni. Kuna chadhi ilikuwa kwa mama yao. Hata mama wale aliniambia. Okay, endelea. Mtu wa huzuni, endelea. Mtu wa huzuni.
Mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko,
Mtu wa huzuni ajuae sikitiko,
na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao.
na kama wow, mtu ambaye watu wanamficha nyuso zao. Sema amen.
Amen.
From today watu wataficha nyuso zao kwako, watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndio chanzo cha rejection. Wale hauna kazi, the problem is not about the job, it is the spirit of rejection. You are being rejected. Una masikitiko. Kuanzia leo na kuondolea masikitiko. Wale haufanyi biashara ikanawiri ni masikitiko. Wale haupati pesa wamekufungia masikitiko. From today I open you in Jesus name. Yesu makofi. Hiyo ni point number 1. Mtu ambaye alikataliwa wanamtaja Bwana Yesu. Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu mwingine anatajwa. Naenda nyumbani tunamaliza. Jesus was rejected so that you never be rejected forever. Sema amen. Narudia tena. Walimkataa Bwana Yesu ndio tusiwahi kataliwa in Jesus name.
Amen.
Na ile mafuta unapokea leo ya fedha ya kukubalika, I prepare you for acceptance. Pesa itakukubali, baraka itakukubali, neema ya majuu itakukubali kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema alikataliwa. Point number 1, when you have a star you must be rejected. Lakini nimetoa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimetoa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale watu wako na star sana sana, miili yao inakaa na magonjwa. Nimekuponya kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Wale watu wako na star mara nyingi mifuko yao huwa imekaukiwa, lakini kwa mafuta ya Jehova, kwa uwezo wa meza ya Bwana, I change that, I increase your finance in Jesus. Sababu mtu ako na nyota atasaidia familia yao. Sema amen. Yusufu alikuwa na nyota akaokoa familia yao. Daudi akawa na nyota akaokoa familia yao. Gideoni akawa na nyota akaokoa familia yao. Everybody uko hapa na wameshika pesa yako, ni star imekamatwa, inakuopen now. Enda saidia mama yako, enda inua familia, enda jenga kwako, enda wanunulie maplot, enda wafanyie pesa, enda wafungulie milango in Jesus.
Amen.
Na hapo tunapita mbio kwa jina la Yesu. Yaani unapita mbio zaidi ya right sana. Sema amina. Kuna majamaa tu right nanas. Wako kule Kisii. Usiku tu naonanga pia kitu imepita na kisa. Alafu wanakimbiaka wanaenda hivyo narudi tena. Mkiuliza ya baba wewe mndu uone kama wewe pia tena narudi hivi. Na akana nguo ni kinyasa peke yake. Na kameondoka na kamejipaka mavumbi kila mahali. Nataka leo ni increase speed yako iwe zaidi ya right nana. Kama right nana wanakimbia mbio na wewe nakupatia mbio ya pesa, pa unapita pa biashara pa upako pa, hakuna kuchelewa. Kama ni kazi pa unaingia, pesa inapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata watu wengine wataolewa leo kwa jina la Yesu. Yesu bakaweza. In Jesus.
Upate mtu kwa upate mtu, upate.
Sema amina.
Amen.
Ni mbaya hiyo, ni nzuri. Sema amina. Hallelujah. Hallelujah.
The work of the blood of Jesus. Point number one, it is to increase the speed of your favor, of your miracle. Jesus is going down only 3 days. After 3 days, he is raising up. Wiki haita hapa, kuna watu watapata pesa. Siku tatu peke yake zinatosha. Siku 3 peke yake.
Hizo nimetabiri zinatosha. Kuanzia leo siku 3 zifike in Jesus name. You must listen to the prophetic word. Na unajua mimi ni mtu napenda kukutrain. Niliambia washirika wengine wadada wanaosha hapa, nikamwambia saa hii kanisa yangu na prepare kila mtu. Sema amina. Saa hii washirika wote ni preparation nawafanyia. Sema amina. Kwa kanisa nikamwambia ndio maana nimetulia niunde wale wako na kuhurumia wewe ambao utashinda hii training. Sema amina. Hapa saa hii na train matajiri wanaojua kutoa fungu la kumi. Piga Yesu makofi mazuri. Ngoja uelewi,
Nasema hivi, na train watu ambaye ni matajiri
na waogopi kutoa sadaka kumi. Sema amen.
Yaani anaelewa. Number 2, na train matajiri watakaobarikiwa
na wanajua kusacrifice kwa jina la Yesu. Au ni moto. Sema amen. Au ni usifikirie tu unasaidia kanisani pa pa pa. Ninaweza sacrifice, si rahisi my friend. Uliba haya isimwa ile kakazo maumo. Sema amina. Nako mwangapi nikalevuza sile kazo mbauma 10. Sacrifice ikao. Sema amina. Kumya nzowe mule chenzezi ikao. Sema amina.
Na wewe ukisielewa unapaa juu kwa jina la Yesu. Receive the spirit of sacrifice in the name of
Sema amina. Na tuko hivyo tu, huwezi jua ni sisi tunatoanga. Amina. So tuko kwa training na ni ngumu, lakini nayo tukishika vizuri kuna watu watatutambua baadaye kwa jina la Yesu. Piga Yesu
makofi mazuri. May the favor locate you in Jesus' name. May the favor locate you in Jesus' name.
Hebu sikia, alikataliwa na kudharauliwa. Endelea na tuendelee na unaona. Sema amen.
Alidharauliwa wala
Lazima ugonge ta ta ta. Amen.
Oh.
Gonga.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye waficha nyuso zake.
Yeyote uko na huzuni leo, nimekuondolea kwa jina la Yesu. Huzuni ya ndoa nimeondoa kwa jina la Yesu. Huzuni ya magonjwa nimeondoa kwa jina la Yesu. Huzuni ya majirani wabaya
nimeondoa in Jesus.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Speed
anointing. Yesu makofi mazuri. Matthew chapter 28 verse 2. Kimbia hapo. Matthew chapter 28 verse 2 to 4. Holy Communion increase speed. Andika hiyo. Holy Communion increase speed. Ukiona mtu ameboeka na Holy Communion,
lakini wale watu tumemeza damu ya Yesu
ni chapter Matthew 28 verse 2. Nisomee. Usingoje mfululizo.
Matthew 28 verse 2.
Oh yes Lord.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Na tazama. Endelea.
Akaja akalivingirisha lile jiwe.
Wanatusikiza, endelea. We are recording. Endelea.
Wacha tuanze tena.
Ai.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Tetemeko kubwa. When Jesus
alienda msalabani, alitutengenezea meza ya Bwana. Pokeeni kwa jina la Yesu. Hii kitu imetokana na damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Alafu sisi tunaenda physically kwa duka, tunanunua soda na mkate tunaleta. Alafu tunawekelea kwa madhabahu inalala hapo. Ikishalala pale nguvu zinaingia. Tukikunywa, we are training ourselves in Jesus name. Kila training nimekutrain leo, nataka ifanye kazi after miaka 3 kwa jina la Yesu. Watu wengine hapa mngekufa na kazi mtakufa juu ya hii kwa jina la Yesu. Watu wengine hata ngekushia HIV haitaingia kwa jina la Yesu. Wengine ni wamepangiwa pressure, imeenda, saa imeenda kwa jina la Yesu. Imekamatwa imeenda kwa jina la Yesu. Pata Yesu makofi mazuri.
Siwezi kaa vile nilikuwa nakaa Siwezi kaa kule, hakuna prophetic.
AIC. Sema amina.
Na siseme ni wabaya, lakini hawaja katika Katiba yao haikubali vitu prophetic. Sema unajua hiyo? Catholic wanakubali prophetic, no? Ha? Uanguke hapo utachapwa viboko. Kuanguka tena nashikwa na roho, utatandikwa ukitolewa. Wewe kimbiza. Na unajua wanakuaga na mahospitali hapo karibu. Atuseme oh nimelewa. Ati watu wameimba uninyunyuzie oi naingiwa, utabebwa uingizwe hospitali udungwe sindano moja. Na watakutoa nguo. Ha? Sema amen.
Lakini hapa hata uvunje viti tunajua kinaeleweka. Kiti kikivunjika ni mchawi ameenda katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo ndio tofauti ya prophetic church. Sema amina.
Amen.
Ndio unaona huyo mtu anaimezea mate. Anasema hii jina ni yangu. Basi hiyo ni mara mbili akikuja hapa. Ataandika Jesus is fired. Jesus Christ is fired. Amen. So kuna prophetic. Akaniambia tuma 200. Nikamwambia sina kitu saa hii. Akasema mbona naona unaangusha angusha watu? Nikamwambia watu wataanguka wapone, si wanipatie pesa. Hao wahubiri wa kora ni sema amina. Yeye anafikiria kila ibada tukifanya hivi pa ni pesa. Unajua wao wanajua hiyo. Mkijaa ni pesa. Hesabu 1 2000, 20,000 pande hii. Mimi hapana, sema amina. Nataka umuone Mungu kwanza. Receive God in Jesus name. Na si ati kwamba hatuna mahitaji ya nyumba hii, lakini neema inatubeba.
Everybody here, may the grace of the Lord carry you forward in Jesus' name. Hata kama huna pesa, the grace of the Lord will sustain you.
In Nairobi. In Jesus name. Nikikwambia hutahama Nairobi, huwezi hama kwa jina la Yesu. Nikikwambia utapata kazi utaipata. Sema amina. Huyu Vincent alikuwa analilia miezi 3 hapa, nikamwombea. Nikamwambia kesho ngojea simu. Hiyo siku akaitwa kazini. Hiyo wiki akiwa kazini akapigiwa simu nyingine ya kazi nyingine. Sasa zikawa mbili. Alikuwa hapa akipiga magoti aombe, ulize Mungu ni gani. Nikamwambia usijichanganye, fanya fanya ile iko kwanza. Nataka nikufungulie milango mbili leo kwa jina la Yesu. Receive in Jesus name.
When you follow a prophet, he is able to receive you,
Entertain you with anointing. Sema amen. I entertain you in Jesus name.
Na kufurahisha na upako wa Bwana.
Sema amen. Unajua sasa entertainment ni kufurahisha. Unajua hatuna nyingi. Ni watoto tumewafundisha kuimbanga. Sasa ingine hakuna nafasi, wanaimba tu moja na fresh. Hapa ile furaha iko hapa ni kuanguka na kuwekelewa mikono na kurushiwa maji. Entertainment. Sema amen. Na kupaka paka mafuta hiyo entertainment. Sema amen. Lakini ukienda Yesu kuna masaa entertainment watoto wanafanya hivi. Wengine wanafanya hivi. Hey. Wengine wanafanya hivi, unaona tu wanafanya. Hey. Yaani kule kuna masaa mpaka entertainment. Wanacheza mpaka wanaenda chini. Hapo unaweza cheza tusahau. Hapa ni roho. Sema amina. Alafu tunakumwagia yote in Jesus name.
Kuanzia leo roho yangu naifungua, ikufungue kwa jina la Yesu. Kila nimebeba pokea. Anointing ya pesa, anointing ya toa, anointing ya kusonga mbele, kuua wachawi,
Hiyo yote ni yako, pokea kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sasa entertainment nyingine ni keyboard, naye hayuko. Sema amen. Kitu naendelea. Hallelujah. Hallelujah. I change your life from today in Jesus name. Usikunywe hii meza ya Bwana na ubaki the same. Nifanye kama wewe unifinya. Then you must be ready to change today. Na nakuingiza November na speed leo. Hiyo. So ngojea, sema amina. Tunapita na wachawi na kichwa chao kwa jina la Yesu. Angalia hii.
Yesu wakati anakufa msalabani. Point number 2. Point number 1 nimesema meza ya Bwana
huongeza speed. Sema amina. Nitakusomea hiyo maandiko.
Point number 2, meza ya Bwana
huachilia mlipuko. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo ni nzuri kwa wale wanaumizwa na wachawi. Sema amina. Soma. Endelea. Kana mic kwa mdomo, my brother. Soma hiyo kitu. Matthew
Matthew 23, 28
Ongeza speed 28 Verse 2.
verse 2. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Ni wapi hapo?
28 verse 2.
Verse 2. Soma 27 verse 5. Tafadhali. Nitakuja hapo. Thank you. Hapo nitamalizia. Hiyo ndio ya kulipua. Soma 27 verse 5. Hapo tu chapter 27 verse 5. Not verse 51, verse 51.
51, 51.
Yes, 51. 27 51. Kuteremka. Nitakwambia utafika. Twende haraka haraka.
Twende haraka haraka.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka.
Na tazama, Look at this. Kuna majamaa kabla Yesu akufe walijifundisha
kuzuia watu kwa madhabahu. Piga
Yesu makofi mazuri. Tunaenda pamoja. Hii unaona uliwekwa huko kwa dini.
Unajua hapa kuna watu wamepiga kipaimara wakamaliza. Sema amina. Hapa katekisimu yote anaweza isema kutoka A mpaka Z, lakini roho ni empty. Sitaki hiyo ujinga. Nataka roho yako ijae nguvu kwa jina la Yesu. Hapa kuna mtu anambia, "Can you say the prayer of Lord?" Anaisema yote. Can you say sijui nini ana nini yote. Nyimbo zote za class anajua. What is in your spirit? Leo na